My name is Henriette Geiger. I'm the EU Balozi here in Kenya, and I came here today to witness our concert for peace and to mobilize youth and to show the youth that their voice counts and that we need to have peace. Peace in Kenya always, but especially now in this electoral period. And it is important that we do that engaging with the youth and in a way that is interesting for youth, not tired old words that we always use, but try to do something that is fun and that interests young people.
Why the youth?
Yes, the EU has decided to support this campaign with Octopizzo in different parts of the country and to make sure that we cover the whole country so there's an equal geographical spread. And for those places where we cannot come physically, we would do an online concert.
Hii shughuli ya leo ilianza one ilikuwa about voter registration cause kulikuwa na apathy sana kwa maboya wa register, vijana wataka kuregister. One reason being kila time wana register wanapigia the same people kura, wana feel hakuna change ina happen. Na the main reason tunado event ni wase wajue importance ya kuvote. Voting ina go beyond just mse unachagua. Voting ina go beyond kenye wewe unataka saa hii. So any decision tuna make on the 9th of August, tutashinda nayo decision for 5 years. So kaa ni mbaya, tutakaa nayo for 5 years, hakuna kitu tutado. So it's very important that wase wa make the right choices, na it's very important that young people are involved because na feel, hata mi personal na feel hakuna time kwa era yangu yenye nimegrow nimeona msee young kwa hizo leadership roles zenye tunaweza look up to. It's been the same people, and we are trying to be the trigger of young people to start leadership roles. Isikuwe tu si tunapiga kura, pia si tuanze kupigiwa kura at some point. So ni kuinspire maboy especially pia waanze kurun for those seats. So for now naona tu watu wa young wameenda sana MCA, but inafaa hadi watu wa young wakuwe na enough guts za kusimama for president. Mse tu young atoke tu nowhere, a 28-year old na aseme ana run for president na tumsupport. So that's why tunado hii campaign. This is the fourth concert. Tulianza Kibera, tumeenda Eldoret, tumeenda Kisumu, tuko hapa sahii. Tukitoka hapa tunaenda Thika next weekend. So the plan ni ku reach as many young people as possible. The first three events tulikuwa tunado registration kwa wale vijana walikuwa washachoka kuregister. So we were doing late registration through the collaboration with IEBC. So sahii registration ilifungwa last week. So sahii tuna do verification now. So kila mtu anakuja hapa na make sure ako kwa system. Juu kuna wase wengine wameregister but day ya kuvote akienda kujiangalia yuko kwa system. So sahii ndio time yako ku make sure uko kwa system na utavote. So that's why tunafanya hii shughuli through the support of EU.
Umesema vijana wajitokeze, mbona?
Yeah, we are always concerned, every year because of just trauma from 2007. And that's why we also it's so important for us to preach the peace messages as early as now. It's not that we think something bad will happen, but because of the trauma and many people have not healed from what happened, we always have to maintain and still keep on the peace messaging.
What's your message to the politicians who are using the youth to cause mayhem?
One thing I always tell to any leader that uses young people is that in 100 years, they'll be dead. All of them. And we will be here or our kids, and they'll still take over. So time is a beautiful thing. But in 100 years, you can use it now, but in 100 years, you'll be dead.
And to the youth who's being used?
To the youth, I think is high time now to tufungue akili, yani tufungue macho. Mi naambiaga mtu, politician akuletea pesa, usikatae. Usikatae, hiyo ni pesa yako, chukua. Chukua ukule, but you don't have to go throw stones. Ifai uende upige mutu, ifai uende uvunje duka ya mutu. Lakini akikuletea pesa, chukua, hiyo ni pesa yetu.
It is just a one word. My name is Joel Muita. I'm the chairperson of IEBC Youth Coordinating Committee. Is my prayer and my desire is to see young people increasingly participating In a meaningful way in this particular election. And this is what Chukua Kura Yako, the Octopizzo Foundation supported by the European Union, is doing. That this time it is going to be different. Young people are going to come out, not to throw stones to anyone, but to ensure that they participate as electoral official, they participate as peaceful voters, and also elect prudent leaders who will be able to steer this country ahead. This country is ours and we have to protect it. Thank you so much.
Sasa basi. Sawa jamii? Naambiwa kuna watu wengi huko hawajavaa t-shirt ambapo inakaa fiti.
Hiyo t-shirt ni maridadi kabisa, unataka kuivaa ni saa hizi.
Sasa hivi unafanya nini ndio upate t-shirt? Unauliza pale, unauliza kama kura yako iko sawa. Kumbuka kazi ya kuverify ndio inafanya leo. Sasa kama umebeba, wanaangalia t-shirt alafu unapewa t-shirt yako safi.
Kuna wale wanakuja hapa sasa hivi tunazungusha wote pamoja, si ndio?
Tunangoja na Tayari. Jair, ni kama uko tayari.
Yes sir. Aha.
Wacha tuagusie isikia isikia DJ Michute. Kidogo. Haya watu basi, kama huna t-shirt, nimeona watu wengi hawana t-shirt hapa, si ndio? Leo kumbuka tunafanya kazi ya kuverify kura, sawa? Kama umebeba kura yako pale nyuma kabisa kuna tent ya IEBC. Kwa ningependa sahi kama unataka upewe t-shirt.